Harmonize anamsumbua sana Kajala.
Mm.
Harmonize ana meseji nyingi anamtumia Kajala warudiane.
Mm.
Harmonize anajitahidi kutumia machawa wote wakamshawishi Kajala warudiane, lakini Kajala hataki tena kurudiana na Harmonize.
Imani. Ndio.
Siku kama mbili tatu zimepita, Kajala aliposti kwenye Insta story akasema ya kwamba mimi nimeshaamua ku move on, wewe unanisumbua nini?
Mhm.
Siku kama tatu zimepita hivi, Harmonize anateseka sana na Kajala, na nadhani nilikwambia kwamba Harmonize sasa hivi ukimwangalia kama kwenye mziki amedrop, anajitahidi kufanya kazi sana.
Ndio. Amedrop.
Amedrop, anajitahidi kufanya kazi kutengeneza ngoma, lakini haziendi kama kipindi hicho.
Mm.
Nyota ya Harmonize anayo Kajala. Trending ya Harmonize kuzungumziwa ipo kwa Kajala, na ndio maana mpaka sasa hivi unamuona Harmonize anateseka kwa sababu ameshajua alikuwa na mahusiano na Posh Queen hapa katikati, mahusiano yalikuwa yamepoa sana, yalikuwa yamepoa kweli, yaani kila ambavyo watu walikuwa wakizungumzia hakuna kitu ambacho kinatembea wala kuangaliwa.
Mm. Kabisa. Na yeye anapenda kutrendi. Mm.
Sasa Harmonize anataka kumrejea Kajala kwa sababu anajua ya kwamba ndipo upepo wake ulipo. Kwa hiyo hili swala la Kajala kumkatalia Harmonize, naweza kusema kwamba mimi kwa upande wangu naungana na Kajala.
Mm. Unaungana na Kajala.
Naungana na Kajala kwa sababu kuna muda ukiona unafanyiwa vituko na vitimbu vitimbu sana kwenye mahusiano,
Mm. Mm.
kitu kitakachokupa heshima, usiangalie yule mtu unampenda kwa kiasi gani. Ukweli ni kwamba Kajala anampenda sana Harmonize na Harmonize naye anampenda Kajala, lakini ukiona vituko vinazidi, ukiona vituko vinazidi, jiweke pembeni.
Mm. Eh bwana. Wanapendana.
Haijalishi huyo mtu unampenda kwa kiasi gani, jiweke pembeni.
Mm.
Kajala anajua anampenda sana Harmonize na hilo linajulikana, na yeye pia anajua kwamba anampenda Harmonize, lakini ameamua kujiweka mbali na Harmonize kwa sababu Harmonize anachoenda kukifanya sasa ni kumdhalilisha Kajala.
Mm.
Mtu huyo ulimkosea mara ya kwanza, ukamuomba msamaha, mkarejeana, ukamkosea tena mara ya pili, unamuomba msamaha, unarejeana naye kwa nini tena?
Mm.
Mara ya kwanza nadhani wengi waliona kilichotokea.
Sasa si mapenzi msukumo.
Konde Boy alitaka kula kuku na mayai yake, Kajala akaamua achimbe aondoke.
Eh, si msukumo. Eh.
Harmonize alituma machawa wote, wakina Juma Lokole, wakina Mwijaku, wakina nani, wote alikuwa anawatuma wakamsaidie kumsaundishia Kajala aweze kurudi.
Mwijaku nani? Eh. Mm.
Kajala alikubali kurudi, hakuangalia yote, yeye aliangalia mapenzi. Sasa hivi unamfuata tena, utakuwa unamdhalilisha Kajala, watu watamuona vipi?
Lakini mwenyewe kama anakubali hivi eh?
Mimi narudi pale pale ya kwamba Kajala anampenda sana Harmonize,
Eh, eh. Mhm.
lakini Harmonize anataka kumtumia Kajala katika manufaa yake na faida zake za kimuziki.
Sio kimapenzi tena.
Ndio hivyo anavyozungumzia. Hata kama atakuwa anampenda, lakini alichokiweka mbele ni tamaa zake, na anaangalia yeye zaidi kufaidika katika mziki wake na katika kazi yake kupitia Kajala.
Lakini kama ukiangalia Kajala akiwa na Harmonize anapata mafanikio makubwa sana, ndio maana usikute anamng'ang'aniza ili aweze kurudi kimziki, anatoa ngoma ambazo zinazoeleweka.
Mafanikio gani ambayo anayapata kaka? Kajala huyo Kajala anapata mafanikio gani akiwa na Harmonize?
Sasa anapata hela, unaona kama vile renji nini ananunuliwa nini, unaona pesa eh.
Ile lenji ilikuwa kwenye makubaliano yao yeye na Harmonize. Lakini Kajala, lakini mimi nikwambie kitu kimoja.
Kwa hiyo bila makubaliano alikuwa hawezi kupata renji. Eh.
Harmonize ana pesa gani ya kumfanya Kajala aweze kuwa naye? Hivi Kajala unavyomwangalia alipotoka, masponsa aliyokuwa nao.
Mm.
Kajala masponsa kaka. Nisije nikakumwagia vitu vyote.
Mm. Eh bwana.
Ana masponsa wakubwa katika nchi hii.
Sasa si utupe tu jamani.
Ana mawaziri, wabunge na vigogo wakubwa wenye fedha zao.
Eh bwana.
Hivi awache wale je kwa Harmonize ambaye anampa lenji? Kajala ana masponsa ambao wamemjengea nyumba. Kajala ana nyumba kubwa mno, Ununio pale. Kajala nyumba kubwa.
Mm. Lakini
Kajala ana nyumba kubwa Tabata, Kigamboni kajenga kasri.
mm.
Kajala ana nyumba.
Mm.
Wafikizo kajenga Harmonize. Wafikiri zile lenji mbili ambazo Harmonize kachukua fika Kajala alistuka.
Mm.
Kajala hawezi kustuka na lenji.
Eh bwana.
Kajala na V8 toka Harmonize bado hajajulikana na V8. Sasa je kushtuka nani? Ni kwamba tu Kajala ana mapenzi na Harmonize. Rudi yale pale pale kwamba pamoja ya kwamba ana masponsa wengi ambao wanaweza wakamwezesha na wanamuwezesha katika maisha yake, lakini yeye moyo wake una mapenzi ya kweli na Konde Boy Harmonize.
Amempenda kweli kijana.
Na ndio maana Harmonize anafanya yote yote na vituko vyote vya Harmonize kwa sababu anajua Kajala anampenda.
We.
Lakini sasa Kajala chingine ambacho hakitaki sasa hivi kaka hataki kwa sababu anaona kama ataenda kumzailisha Marioo. Je, Marioo amezaa mtoto wa Kajala. Kajala anaitwa bibi sasa hivi.
Ndio. Anaitwa bibi rafiki yangu kabisa.
Anaitwa bibi. Sasa ukimwangalia Harmonize mtu akuitwa babu, ana akili za kuitwa babu. Akili zenyewe ziko vile. Wewe ana akili za kuitwa babu Harmonize.
Anaweza jamani, huwezi jua kama sasa hivi ametakuwa amebadilika.
Marioo akamuita baba Harmonize.
Inawezekana. Inawezekana bwana.
Kwa akili gani za Harmonize? Kaka Harmonize kwa Kajala anafuata matako tu. Hamna chingine ambacho anakifuata.
Bwana. Anapata?
Matako kwa Kajala.
Tumeona kama alikuwa anamkingia kifua hivi na machawa wake wengi wakiwa na Mwijaku nani, wakithibitisha kwamba Malaika huyu kama naye anataka kujiingiza katika ile penzi, lakini sijamuona Harmonize akiwa na interest na Malaika.
Kaka kabla hujamalizia, Malaika ni msichana mwenye akili sana. Nadhani jana nilikuwa naangalia interview yake fulani. Alikuwa anazungumza kwamba kwa hadhi ambayo yuko nayo hawezi kutoka na mtu kama Harmonize. Jana nilikuwa naangalia interview yake. Zile zote unazoona kaenda kuzungumza, pengine mtu kuna urafiki tu wa kawaida, kuitana kaka, dada, rafiki nini, lakini sio mahusiano ya kimapenzi.
Tena kuchukua mpaka tuzo.
Kwa sababu Harmonize hawezi kumiliki Malaika. Harmonize kazoea hao watu ambao Kajala kwenyewe alipata bahati. Yaani ile ni bahati. Kaonewa huruma.
Wewe usitaki kuniambia.
Mimi nakwambia kaonewa huruma.
Sio dogo kaonea huruma hapa.
Harmonize hivi, Harmonize wanawake wengi ambao wanaingia nao kwa mahusiano wanamuonea huruma. Sio kama ndo hivyo nini, wanamuonea huruma.
Unamuona mtoto atapotea.
Na Harmonize akililia mapenzi analilia kweli. Harmonize akimtaka mwanamke anamfukuzia kweli.
Anamfukuzia kweli kweli.
Yaani unaweza kumuona kwenye Instagram anashinda tu kumlilia tu mwanamke. Anatoa mangoma ya kumbe paka mpate. Kwa hiyo Harmonize ni mtu wa kulilia tu.
Mdhaifu.
Sio kama anaweza akatumia mistari yake kwa sisi wanaume ma gentleman. Yaani unaenda tu pamoja na unaongea tu na mtoto bwana, sikiza mimi nimekuelewa. Kama nilivyopata mke wangu. Wewe mke wangu sije nimetia sound ngapi tu mtoto. Kaka mimi nina mtoto mkali kaka. Mtoto wa Kitanga.
Kwa hiyo kaka unataka kuniambia kwamba Harmonize ni mshamba wa mapenzi.
Mimi narudia mara nyingi, Harmonize ni mshamba na Harmonize kajifunza kwa kaka yake Diamond tabia mbaya mbovu.
Ndio.
Tena Diamond anaenda mbali sana, Harmonize anaenda mbali kwa sababu yeye anaangalia zaidi makalio. Diamond yeye anafagia yoyote. Diamond anafagia awe na makalio awe hana, yeye anafagia. Sasa Diamond Harmonize yeye yani ndo
Pita pita. Anachuzi, anagala mizigo tu.
yaani yule ndo kawa, yaani ndo kaharibika kweli kweli. Yaani hao makalio wanafanya vitu gani? Kwa hiyo unaangalia kuna kitu gani ambacho anakifuata humo kwa hiyo nani kama sio
Kuna za ndani nasikia bwana, kuna nyumba ya Posh Queen ambayo Harmonize ameweza kumpokonya, alimpa.
kaka. Hizo ni kiki tu. Harmonize nyumba ya kumpa. Yeye mwenyewe anaishi kwa nyumba ya kupanga. Ampe nyumba Posh Queen kaka. Posh Queen kaondoka kwa mengi kwa Harmonize. Harmonize kafulia. Fedha kwa sasa hivi Harmonize hana.
Tuliona ameposti rafiki yangu anashika vibunda vile.
Kaka vile vibunda achana navyo. Ndio vile vile vya kina Chief Goodlove wanaweka vimbao katikati. Usiotishwe kaka na maisha ya kisanii kaka. Mimi sasa hivi nikawa na hela kuliko Harmonize.
Kumbe.
Ha. Wewe unaoshika kamera hapo nyuma unaweza kuwa na hela kuliko Harmonize. Kaka wasanii achana nao. Mimi naweza nikatoka sasa hivi. Nikatoka sasa hivi hapa nikaenda Serena Hotel au Hyatt Regency.
Ndio.
Nikaenda tu pale nikapiga picha, nazunguka nini, nimefunga taulo langu nini, watu wakajua huyu jamaa ana hela. Nikachukua tu range la rafiki yangu mimi na mshikaji wangu nini ana range au V8, nikatamba tamba nalo siku mbili tatu, wakajua haya ngovi ikajipata.
Kwa shosho nini visimu vinini.
Kumbe hamna kitu. Nikirudi nyumbani njaa kali, hata 5,000 ya kula sina.
Kwa hiyo Harmonize sasa hivi amefulia.
Sasa kaka usitishwe na maisha ya wasanii kaka. Mimi wasanii nawajua vizuri.
Mhm.
Nimeishi nao muda mrefu, yani nawajua vizuri kaka. Mimi mwenyewe nishakuwa msanii.
Mm.
Na siku ambayo nilikuja kusema mimi sitaki kuimba, ni siku ambayo msanii ambaye nilikuwa na mrespect na muheshimu, ambao naamini ana fedha, ana hela.
Mm. Mm.
Kama mara mbili hivi. Mara kwanza kanikuta studio. Msanii mkubwa, siwezi kumtaja jina, kanikuta studio.
Ndio.
Da, mdogo wangu njaa inauma kule, mimi nisaidie buku.
Aya.
Au imagine msanii ambaye mimi namheshimu, yuko Sinza. Sinza makaburini pale, katikati ya makaburini na Kwalemi.
Uh-huh.
Kuna hoteli fulani inaitwa Lantana Hoteli. Kulikuwa na studio moja kubwa sana pale.
Mm.
Hawa wasanii wa Bio Bio walikuwa wanakuja pale wana rekodi muziki.
Mm.
Hizo za ndani nakupa kaka. Ndio maana nakwambia wasanii wa muziki.
Mm.
Wasanii wengi walikuwa wanakuja kurekodi pale. Sasa msanii mmoja mkubwa sana, na hiyo nakumbuka ilikuwa 2014 15 hivi.
Ndio.
Anakuja studio anaambia mdogo wangu, basi jana na njaa kichizi. Siku ya kwanza, yaani jamaa msanii mkubwa, mimi na mimi matajiri na mahela na majumba, na kuipita kwenye mitandao, kwenye magazeti huko, kwenye manini, kila siku anamtoa kwenye magazeti, si vitu anavyomiliki msanii huyu. Namuona namchora, si gari alionunua msanii huyu. Leo anakuja kuongea mie buku. Mara ya kwanza nikavunga.
Mm.
Mara ya pili msanii huyo huyo tukakutana kwa usiku kwenye klabu fulani hivi mitaa Sinza pale.
Mm.
Kuna klabu fulani ilikuwa inafanya vizuri sana zamani.
Mm. Juzi amemuua mtu huko. Eh.
Ilikuwa inafanya vizuri sana.
Mhm.
Siku hiyo akaja akaniambia tena, ndugu wangu, da, na shida ya jelo bwana, ongezeni nichukue. Achukue vitu vikali vile.
Lakini si alikuwa mshikaji wako siku alikuwa anakutania.
Ni mshikaji wangu, lakini sasa mimi kitu ambacho kilikuwa kina nakiwaza kinanishangaza
Mm. Kinakushangaza ni kipi hapo? Mhm.
sio kwa vitu ambavyo vinafanyika kwenye maredio, promo, ma TV, kwenye mitandao, kwenye magazeti kila siku.
Kumbe hamna kitu.
Aje kunigongea mimi ambaye hata kutoka sijatoka, hata nyimbo yangu moja kupigwa kwenye redio unangongea jelo buku. Tena sio siku moja, ni siku mbili tofauti.
Mm.
Siku hiyo nikaanza kuanza kukata tamaa na muziki. Kuona ya kwamba muziki kumbe haulipi.
Mm.
Ni mbwembwe tu za watu kuuza sura, lakini hauna chochote.
Mm.
Lakini kaka, mimi nilikuwa naimba kaka. Kaka, mimi nina vitu vingi kaka.
Mm.
Mimi ningeamua kuimba leo Diamond asingenigusa, Alikiba asingekamata, Harmonize asingefikia hata robo. Niliacha mziki kwa kuona kwamba wasanii wanaigiza maisha. Hata Diamond, Harmonize, Alikiba, usije ukaona hivyo vitu ni vya kwao. Kwa asilimia kubwa hivyo vitu nyuma yao kuna watu.
Kwa hiyo wanamiliki pasenti tu fulani.
Kwa hiyo mimi niliacha nikaona niingie kwenye maisha yangu mengine.
Mm.
Sasa hivi na maisha yangu mengine, napiga mbaga zangu nyingine, nikikutana na yule jamaa na mchola, itakuwaje mwanangu?
Mm. Mm.
Wewe mshikaji tumetoka mbali sana, fresh tunapiga story, lakini naona huyu jamaa huyu hamna kitu. Lakini bwana wasanii hamna kitu, na ndio maana leo hii unasema Harmonize ana hela, lakini nakwambia Harmonize hela hana.
Mm.
Na Kajala yuko na Harmonize sababu anamuonea huruma tu.
Mhm. Mm.
Konde Boy kakazia show vizuri, Kajala kaelewa show, lakini sio kama ana hela.
Sio kwamba ana hela ile ya kutiisha.
Bila Kajala ndo kaelewa mwenyewe, lakini punga kwa Harmonize hamna.
Hebu mshauri Harmonize kutokana na tabia zake zinazoendelea. Tujaona kazi yake beta mwaka huu sasa hivi.
Mimi cha kumshauri Harmonize, Harmonize baba yake ni ustazi mkubwa sana wa kuheshimika pale Tandahimba.
Mm. Na si aliambiwa waheshimu.
Mimi nakumbuka sio kwa kuzungumza tu hapa, kwa sababu nazungumza kwenye media. Mimi nilishakwenda mpaka kwa baba yake, nyumbani kwa baba yake Harmonize.
Mm.
Nakumbuka Harmonize, watu wanajua kwamba, watu wengi wanajua kwamba Harmonize nyumbani kwao ni Chitohori. Umeona?
Mm.
Wanajua Harmonize nyumbani kwao ni Chitohori, Chitohori, lakini wamesahau ya kwamba Harmonize Chitohori ni sehemu ambayo amelelewa. Lakini kuna kijiji ambacho baba yake ndio anaishi hapo.
Unaonekana unamjua sana Harmonize vizuri.
Mimi namjua Harmonize na kuna balaa kubwa nilipata sana. Siku moja nitakuja na hiyo story ya kuizungumzia vizuri, kitu gani ambacho kilinifanya nikaenda nyumbani kwa kina Harmonize.
Mm. Mhm.
Nitakuja kuizungumzia hiyo story ya kwamba kitu gani ambacho kilinifanya nifunge safari kutoka Dar es Salaam mpaka kwenda nyumbani kwa kina Harmonize. Na kuna story nzito sana, nadhani yeye mwenyewe akija akisikia hii story siku naisimulia.
Kwa sababu alitufanyia umafia mkubwa sana. Mimi Harmonize ni mmoja kati ya msanii ambaye namkubali sana nyimbo zake. Nakubali sana, lakini hiyo siku kuna unyama mkubwa ulifanyika huko nyumbani kwao huko Chitoholi.
Afai, nyama mkubwa.
Chitoholi. Na ndio hiyo siku nikaja nikajua kwamba pale Chitoholi ni sehemu ambapo Harmonize amelelewa.
Amelelea.
Lakini wamelelewa pale, lakini baadaye wale wazee walikuja wakawachana. Babake Harmonize na mama yake. Kwa pale Chitoholi kuna baba yake mdogo, kitu kama hicho, baba yake mdogo na baadhi ya ndugu zake na marafiki zake ambao wamebakia pale, lakini baba yake mzazi anaishi kijiji chengine na mama yake anaishi kijiji chingine. Hiyo ni story mpya ambayo nitakupa. Nakuja hapo kwa sababu mzee baba yake Harmonize anaheshimika sana Mtwara nzima.
Ndio.
Yule ni ustazi mkubwa sana kaka, anaheshimiwa mno.
Shekhe.
Kwa hiyo Harmonize anatakiwa alinde heshima ya baba yake. Cha kwanza, hivi vitu ambavyo anavifanya sasa hivi mitandaoni vinamharibia na kuondoa heshima ya mzee wake ambaye anaheshimiwa karibia mkoa mzima wa Mtwara. Kwa hiyo anatakiwa ajiangalie, aingie kwenye mfumo mzuri, hata kama ni mwanamuziki, lakini aitoe kwenye hao mambo ya wanawake kwa sababu hivi kila siku hivi mara una vitu vingine vinataka kuharibu maadili sasa ya Watanzania, vitu ambavyo unavishadidia. Kwa hiyo alinde heshima yake, lakini pia alinde na heshima ya wazazi wake. Hicho ndio cha kumshauri Harmonize, abadilike.
Abadilike tu basi. Bwana, wewe ni Mr. Ngovi ambaye ameweza kutiririka mambo yote ambayo anafanya Harmonize mpaka sasa hivi kipindi hichi anashindwa kustendi katika mziki vizuri.